Itupa kwenye dustbin. Ni siku ngapi tukianza kutumia dawa?
Leo siku ya sita.
Siku ya 6.
Eh.
Halo? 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 Samahani, naweza nikakupigia baadaye kidogo? Nasema naomba nikupigie baadaye kidogo.
Sasa tuchukue lipi? Mke kasema siku 6, wewe unasema siku 7.
Mm?
Tuchukue la mke, tuchukue la kwako.
Nadhani iko sahihi kwa sababu sindano nile.
Wewe tumekuja juma ngapi?
Kila wiki ni Jumapili iliyopita.
Jumapili. Leo juma ngapi?
Eh.
Jumapili.
Eh.
Dawa nimeanza si Jumatatu. Mpaka leo Jumapili inakuwa ni inakuwa siku ngapi?
Ah, basi sawa. Tumekuja Jumapili, nadhani Dando ameanza Jumatatu. Sahihi. Yuko sahihi kabisa.
Grupu lako la damu dada ni grupu gani?
Oh.
Oh. Sasa nisikilize.
Mm.
Nani yako?
Huyu mke wangu.
Kuna vitu viwili unatakiwa uzingatie. Kitu cha kwanza, usiwe na mahusiano kwa muda wa miezi 3.
Ita.
Atatumia dawa wiki kwa utaratibu ule ule.
Mm.
Baada ya hapo atatumia mara hii moja asubuhi maji, saa 1 cha minti, saa 2 49, saa 3 45, mpaka kesho tena kwa muda wa miezi 3.
Mm.
Baada ya hapo ndo aje tupime. Tukipima tunaweza tukaamini naye tumeagana, tatizo litakuwa limekwisha.
Na maana baada ya muda wa yani dozi ya kwanza aliokuwa mwezi mmoja na wiki 2, akimaliza itabidi tuje kuchukua dozi nyingine.
Unawaza nini bwana? Kinakuuliza kingine, unaniambia kingine. Nakwambia hivi, huyu
Mm.
Hatujapata positive leo. Sawa, lakini katumia dawa wiki yeye mwenyewe akasema siku 6.
Moja. Yes.
Sawa, akasema siku 6. Sasa tunampa wiki Ya kutumia kwa ukamilifu.
Moja tena.
Baada ya hapo atatumia mara
Anatumia tena mara moja.
Mara moja.
Kwamba kwa siku atakuwa anatumia dozi mara moja.
Mara moja. Charmin T asubuhi saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3. Sawa, kwa kipindi cha miezi
3.
Baada ya hapo ndio lazimika tupime. Sasa kama dawa itaisha utakuja kumchukulia, lakini itachukua muda. Kwa sababu alikuwa anakunywa mara tatu, mara mbili, sasa atakunywa mara moja, kwa hiyo itamsukuma kidogo. Hapo nimeelewa au sijaelewa?
Hapo nimeshakuelewa.
Umeelewa?
Tumwachie wiki ya pili amalizie kwa utaratibu ule ule.
Ule ule.
Baada ya hapo
Tunahama utaratibu.
Atakuwa anatumia kwa siku mara moja.
Mara moja Muda miezi 3.
Kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tutakuja tena kupima.
Pima.
Ndio. Lakini tukiwa tuko katika hiyo miezi 3,
Ikipungukiwa dawa inabidi aongezewe Ili tuende nayo hiyo mara moja mpaka tufike miezi 3.
Ongezewe.
Hapo nimefahamika.
Hapo nimefahamika.
Haya.
Ila mimi pia itabidi niwe ukweli kwa sababu ili uweze kuelewa jinsi ya kusaidia. Mimi nilimuoa, wakati namuoa hatukupima. Ila mimi nilikuja kugundua kwamba mwenzangu katika hali hiyo tayari nishamuoa. Sawa? Na ana ujauzito. Mtoto wetu wa kwanza, sio huyo. Lakini sasa katika ile hali ni tofauti sana, kila mtu anakuwa na maamuzi tofauti yake, lakini mimi Mwenyezi Mungu alinipa subra. Nikaona nisimwache katika mazingira yale. Nikaomba Mungu hivyo hivyo, lakini nikaamini kuna siku Mungu atakuja kunipa suluhu. Hivyo hivyo mpaka tumezaa yule mtoto wetu wa kwanza, nikawa naendelea kupima, sije kukuta na mimi. Baada ya hapo nikaamini kwamba kama Mungu ameweza kunilinda katika kipindi chote, alikuwa na makusudio yake. Yaani sina haja tena na mimi kuwa na wasiwasi. Kama Allah ameniandikia nitakuja kulipata, hata sio kwa mke wangu, huenda kuna siku nitalipata popote gizani ambapo mimi macho yangu hayataona, basi nitalipata. Kwa hiyo tumeishi kwa misingi hiyo mpaka tukaja tukapata tena mtoto wetu wa pili huyo. Lakini cha kushangaza ni kwamba huyu mtu alikuwa akitumia zile dozi anadhoofika sana. Kiasi ambacho mpaka nikafikia stage sasa nikafanya tu yale maamuzi ya kiume kabla hata sija kujua hiyo TRMC. Nikamwambia tuache. Kwa sababu akiacha anaishi vizuri na anapata afya nzuri. Kaambia acha tu. Allah kuna siku atatuandikia. Lakini still tukawa tunaendelea na maombi, kuomba. Sasa nadhani mwaka huu mwanzoni, baada ya mimi kuanza kumiliki hii smartphone kwa ajili ya kazi zangu za bodaboda hizi za Bolt, basi nikawa nafuatilia sana mitandao hivi. Kuna siku ndo nikakuona wewe pia. Hata ukiangalia na comment sana mara nyingi sana. Basi nikaanza kufuatilia na kuanza kujaribu kupata ufumbuzi. Sasa kwa sababu nilishafuatilia vitu vingi kutokana na maongezi yako, unajua mkweli unamfahamu na muongo unamfahamu. Yaani the way mtu utakavyoongea naye, kama una asili ya ukweli unamjua mtu ni mkweli, na mtu muongo unamjua kabisa huyu mtu hapana. Lakini nikaanza kuamini taratibu, kushawishika na Mwenyezi Mungu akaanza kunipa ile ilhamu ya kuanza kutambua vizuri. Kwa hiyo nakufuatilia sana. Hata kuna kipindi huyu alikuwa amekata tamaa ile kwamba basi. Kwa hiyo unajua wenzetu hao subra zinakuwa kidogo ni ndogo, wanawake tofauti na si wanaume. Kwa hiyo unakuja kukuta alikuwa anahisi kwamba ni miongoni mwa watu ambao huenda akapoteza ndoa zao, nitakuja nitamwacha. Na pia vile vile kilichonifanya nipambane na kutokumwacha, pia mama yangu alikuwa ni miongoni mwa waathirika na amefariki katika hali hiyo. Kwa hiyo nikasema huenda mimi kupambania afya ya huyu mtu ikawa pia ni sadaka kama mama yangu. Yaani Uwe wote nitakaofanya, basi Mwenyezi Mungu amweke mahali pema pale mama yangu alipo. Na ndo alimuuguza mpaka alikuja akafariki mikononi mwangu. Kwa hiyo pia nikawa na ile kwamba moyo napata kwamba kuna siku Mwenyezi Mungu atakuja kuitikia kile kilio changu. Sasa mpaka juzi kati ndo nikasema subiri nijaribu. Huyo akawa hana imani. Nikasema tuamini, hata kama tukienda huko kama Allah hajatuandikia kufanikiwa basi hatutafanikiwa, lakini kama Mungu katuandikia kufanikiwa, mimi naamini nitafanikiwa. Lakini the way zile jitihada nilizozionyesha na pia watu mbalimbali kujaribu kufuatilia, nimejaribu kwa watu wengi sana. Yaani ninavyokuambia mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu nilishawaagizaga mpaka waniletee maji ya Zamzam. Si umeelewa? Sasa sijajua kwa sababu cha kuletea huwezi kukijua hichi ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo mpaka ndoto yangu nikawa nikafikiria huko. Sawa? Allah akanijalia nikaja nikapata. Sasa sijajua alikuwa ni sahihi ama sio sahihi. Pia tukatumia hivyo hivyo kwa imani. Sasa tukawa tunaenda kwa imani. Ile jitihada ya kuna nilio tukawa tunaenda sasa kwa imani. Pia hatukuona lolote, lakini nikamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutambua, japokuwa sijaona result yani mpaka sasa hivi, lakini naamini kwamba 100% kwa kweli mimi ndio jibu langu. Japokuwa mimi sina uwezo, lakini nitapambana kadri niwezavyo, kwa sababu mpaka sasa hivi siamini watoto wangu kama wako salama ama sio salama. Japokuwa majibu ya mwisho wa hospitali kwa yule mdogo mkubwa waliniambia uko sahihi, ila bado sana sijafikiri, yani sijaamini. Ila sasa kutokana ya utafutaji wangu ni wa kudondoa dondoa huu, nikasema subiri nipambane, nimtoe muhanga huyu wa kwanza. Huyu akinipa jibu mimi nitajua nitaandaa nguvu vipi. Nitakapojaliwa Mwenyezi Mungu akinijalia hicho kipato cha kutosha, nitakuja kufanya dozi ya familia nzima pamoja, kama ni mwakani.
Haya, asante.